Mwaka jana, mwaka 2023, serikali ilikuja na ahadi ya ujenzi wa barabara 7 zenye urefu wa kilomita 2035 kwa utaratibu wa wakandarasi kusanifu, wakandarasi kufanya manunuzi, kujenga na kugharamia miradi hiyo, yaani EPC plus F. Mikataba ya ujenzi ya barabara hizi ambayo ina kiwango cha shilingi trilioni 3.775 ilisainiwa chini ya TANROADS mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 6 2023 na wakandarasi ambao walishinda zabuni. Wananchi tuliahidiwa ujenzi wa zile barabara unaenda kuanza, na naomba nizitaje hizo barabara ambazo zina urefu wa kilomita 2035. Barabara ya kuanzia Kidatu na kuishia Songea, ambapo hapo sasa itapita Ifakara, Lupiro, Malinyi, Kilosa, ambayo hiyo ni kilomita 435. Barabara ya Karatu mpaka Maswa, Simiyu, ambayo itapita Mbulu, Haydom, Sibiti River, ambayo hii ina kilomita 339. Barabara ya tatu ni barabara ya Handeni mpaka Singida ambayo itapita kwa Mtoro, Dalali hapo kilomita 460. Barabara ya nne ni barabara ya Arusha mpaka Kongwa ambayo ni kilomita 453.42, na pia barabara ya Masasi mpaka Liwale kilomita 175. Barabara ya sita ni barabara ya Igawa mpaka Tunduma kilomita 218, lakini hapo katikati pia kuna junction ya Uyole yenye kilomita 48.9, na barabara ya saba tuliyoahidiwa ni barabara ya Mafinga mpaka Mgololo kilomita 81. Katika hali ya mshangao, bajeti ya mwaka huu ya ujenzi haujaanza huo ujenzi wa hizo barabara saba. Na hapa hivi naomba niwaeleze Watanzania, miradi ambayo inahudumiwa na EPC plus F ni kwamba wakandarasi wanaomba kuhudumia hizi barabara wakiwa tayari wana uwezo wa kifedha wa kuzijenga. Yaani mkandarasi ana uwezo wa kununua vifaa, ana uwezo wa kusanifu na anakuwa na uwezo wa fedha wa kujenga ile barabara. Anakaa anaomba tenda kwa serikali, akishinda serikali inakubaliana naye, sawa, utajenga kwa muda fulani, ikiisha tutalipana kwa kiasi fulani na kwa riba fulani. Wakikubaliana, wakisaini mkataba, maanake mkandarasi tayari ana zile fedha, ameshazitafuta, anazo, anaenda kujenga barabara. Lakini tunashangaa sana bajeti ya mwaka huu, na tena naomba nimnukuu waziri wa ujenzi alisema hivi: serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa dhamira ya serikali ya kutekeleza miradi hii ya EPC plus F bado ipo pale pale. Unajiuliza, mwaka jana tarehe 23 Juni mikataba imesainiwa na hawa wakandarasi ambao walishinda zile zabuni. Tulitegemea, maana EPC plus F manake wale wakandarasi wana fedha. Tulitegemea sasa miradi ile kuanza, na waliahidi inaisha ndani ya miaka 5. Leo hii waziri anakuja bungeni anasema wanatafuta wafadhili, na tunaita bajeti ya serikali, bajeti ya kuwasaidia wananchi, na wananchi waliahidiwa barabara zitakuwa zimeanza kujengwa. Ni aibu kwa serikali. Kauli hii ya serikali bungeni inaibua maswali mengi yanayohitaji majibu. Serikali iwaze kuingia mikataba na wakandarasi ambao hawana uwezo wa kujenga barabara hizo? Swali la kwanza hilo, serikali iliwezaje kuingia mikataba na wakandarasi wasiokuwa na uwezo wa kujenga hizo barabara? Kwa sababu EPC plus F manake huyu mkandarasi ana fedha. Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili ambalo linazua kwenye hili swala la EPC plus F ni serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imetenga fedha kwa ajili ya utengenezaji wa miradi hii. Sasa kama kuna hizo fedha, kwa nini wasipitie mnyororo wa kawaida wa kupata wakandarasi na kuanza ujenzi? EPC plus F ni mkandarasi kuwa na fedha, atajenga, serikali itamlipa kwa makubaliano. Kama serikali inatenga fedha, maana yake huyo sio tena EPC plus F. Tayari serikali ina hela, basi iite, itangaze tenda kwa mujibu wa sheria. Hilo ni swali lingine tumejiuliza. Swali la mwisho, je, serikali akikufanya ufuatiliaji wa hawa wakandarasi waliopewa hizo tenda? Maanake ni kwamba serikali hii haikufanya due diligence ya hawa wakandarasi ili kuwapa hizo tenda. Hilo ni swali lingine tumejiuliza. Maswali haya yanaonyesha kuwa ni wazi serikali inawalaghai wa Tanzania na kuwapa matumaini dandia wananchi wa maeneo haya ambayo hawana barabara na zinapitika kwa shida tangu uhuru.
Tunamtaka waziri wa fedha atoe ufafanuzi ulio bayana juu ya utaratibu utakaotumika kukamilisha miradi hii, na ufafanuzi huo utuhakikishie kuwa EPC plus F haitokuwa kichaka cha wizi, ubadhilifu na manyang'ao kula fedha za nchi. Kwa hiyo ni muhimu waziri wa fedha afanye huo ufafanuzi. Hoja nyingine ya mwisho ambayo tumeiangalia kwenye uchambuzi huu wa bajeti mwaka huu ni mgao wa fedha za muungano. Ndugu waandishi wa habari, kwa miaka mitatu ya baraza kivuli la mawaziri la ACT Wazalendo wamekuwa wakiongelea mgao wa fedha za muungano kila wakisimama uchambuzi mbalimbali wa bajeti. Imepita miaka 37 tangu kutungwa kwa sheria ya kuanzishwa kwa akaunti ya pamoja ya fedha za muungano, lakini bado serikali haijatekelezwa takwa hili la katiba na sheria. Ukisoma ibara ya 33 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya mwaka 1984 inasema, na hiyo katiba itolewa mwaka 2010, toleo la mwaka 2010, inasema kwamba kutakuwa na akaunti ya pamoja ya muungano, lakini hilo halijafanyika. Na kanuni za mgao wa hiyo fedha ya muungano ni kwamba Zanzibar ipate asilimia 4.5 na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asilimia 95.5. Na niwaambie tu, huu mgao ndio unafanyika tukiwa tunagawa fedha za misaada na mikopo kutoka nje, lakini hii akaunti haipo, huo mgao haufanyiki. Na nitatolea mfano kwa muda wa miaka 8, yani 2013 14 na mpaka 2021 22, miaka 8, fedha takriban bilioni 660 zilifaa zikwende kwa Zanzibar na hazikwenda. Sasa tunajiuliza kwa nini hazijakwenda? Sheria inataka pawe na akaunti ya pamoja ya muungano. Na hili kabla sienda kwenye mapendekezo ya chama, ninashangaa sana. Tunazo kumbukumbu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa hivi, Rais Samia Suluhu Hassan, aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya pamoja ya mawaziri wa kusimamia na kushughulikia kero za muungano. Maana yake anafahamu fika tatizo hili kwa ukubwa wake, na amekaa kimya, akaunti haijaanzishwa na waziri wake anaenda bungeni, muda anaongelea swala la muungano hakuongea chochote zaidi, alitumia zaidi ya dakika 3 kuwasema Watanzania, kuongea siasa na kupiga porojo. Mapendekezo yote ACT Wazalendo kwenye hili: moja, ACT Wazalendo tunaitaka serikali kufuata katiba, kuanzisha akaunti ya pamoja ya fedha kwa mujibu wa sheria na mapato yote ya muungano yawekwe humo. Namba 2, serikali igawe ziada ya mapato kwa muungano kwa mujibu wa kanuni waliojiwekea, ile kanuni ya asilimia 4.5 kwenda Zanzibar, asilimia 95 kwenda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tatu, CAG afanye ukaguzi maalum wa fedha za muungano, mapato, matumizi ya fedha hizo zilizobaki, na ili kubainisha mgao sahihi wa fedha ambazo Zanzibar inastahiki. Hatuwezi tukawa tunaimba tuna muungano. Ukisoma ibara ya pili ya katiba ya Zanzibar inaonyesha jinsi ambavyo katiba ni nchi na ni nchi ambayo ipo kwenye muungano wa muungano wa Tanzania. Manake Zanzibar ni nchi, Tanganyika ni nchi ikajiunga. Na ibara ya pili inaonyesha kabisa Zanzibar ni nchi ambayo ipo kwenye muungano wa na nani? Na Tanganyika, si ndio? Kama ni nchi basi inahitaji kupewa stahiki yake. Kwa hivyo sisi tunasema ACT Wazalendo, sheria ifuatwe kama ibara ya 133 ya katiba inavyotaka, akaunti ya pamoja ya muungano iundwe mara moja na mgao ufanyike.